Je, una amani? Tufurahi mara ngapi? Eh? Basi. Hata mimi na furaha kubwa sana
I have very great joy indeed right now.
nikiwa na waimbaji hapa ambao sasa ukikosa kufurahi sijui unawaangalia wapi.
When I have these singers here, then if you're not happy, I don't know where you're looking at.
Ndio tumeletwa tuelekeze nyuso zetu kwenye furaha, kwenye amani.
That's why we've been brought here to direct our faces to where the joy is, where there is peace.
Mimi nina furaha kubwa sana
I have very great joy indeed.
tangu nilipoingia Arusha.
From the time I entered in Arusha,
Nashukuru kwa sababu mnapenda Mungu.
I'm so grateful because you love God.
Maana kama hampendi Mungu mungekuwa hapa mnapigana ngumi hapa.
Because if you didn't love God, you'd be fighting at this place.
Lakini kitu cha ajabu, watu ni wengi na mumetulia.
But the wonderful thing is, there are so many people, and you're so calm.
Namshukuru Mungu sana kwa hilo,
I thank God very much for that, while knowing that that is of God.
tukijua hilo ni la Mungu. Maana Mungu ni amani, maana Mungu ni furaha.
Because God is peace. Because God is joy.
Sasa nashukuru Mungu sana kwa kupenda Mungu kwenu.
So I thank God very much for your love to God.
Maana kama mngekuwa hampendi hamngekuja hapa.
Because if you didn't love him, you would never come here.
Mna shughuli nyingi mngezifanya
You have so many cares that you would attend to at the end of this week.
mwisho wa wiki hii, lakini mumeacha yote hayo, mumekuja hapa kusudi Mungu akaweze kuzungumza na nyinyi.
But you've done away with all those things. You've come here for the purpose of God to be able to talk to you.
Nafikiri ulisikia ushuhuda wangu kidogo
I think you had a bit of my testimony yesterday.
jana. Mimi nilikuwa kwa shida kubwa sana.
I was in a very great problem indeed.
Nilifanya kazi kwa mbunge huko Mombasa huko.
I worked in an MP's house in Mombasa.
Lakini dhambi ni dhambi.
But sin remains a sin.
Hata ukaandikwa kazi huko mbinguni, kama una dhambi hufaiki.
Even if you are employed in heaven, if you are a sinner, you cannot benefit anything.
Mimi nikawa kwa mtu mkubwa
I was with a very, very big man.
nafanya kazi pale.
I was working there.
Lakini hungejua nafanya kazi kwa mkubwa.
But you would never know that I work with a boss.
Hungejua.
You would never know it.
Ninashona suruali yangu na makonge.
I was mending my trouser with sisal.
Sijui mnaita katani.
I don't know what you call it, katan here.
Hiyo ilikuwa inanisaidia kwa nguo zilizopasuka na shona na hiyo.
That was the thing that was helping me to mend my torn clothes.
Sikujua inafanyika hivyo kwa nini.
I didn't know why it was that way.
Niliposikia injili kama leo, yale yangu yakazungumzwa.
When I had the gospel like today, my affairs were talked about.
Nilifuata mhubiri, nikamwambia yale yaliyonenwa ni yangu kabisa.
I followed the preacher. I told him, whatever has been spoken, they're all mine.
Sasa nataka nijue nitatokaje kwa mabaya hayo.
Now, I want to know how to get out of that evil way.
Akanambia kaa na mhubiri umweleze.
He told me, sit with the preacher and inform him.
Nikazungumza na mhubiri, nikamwambia mimi nilikuwa nasumbua mama sana, mama mzazi,
I talked to the preacher. I told him I was disturbing my mother very much. My mother,
kuku zake zinataga mayai.
she had hens who were laying eggs.
Nikiona yamefika matano mahala pale,
When I find that place has 5 eggs, I take 2 of them.
nachukua mawili kuiba huko, naenda kuuza.
That is stealing. I go to sell them.
Nikikuta pale kuna sita, nachukua mawili.
When I am at 6 there, I take another 2.
Na nilikuwa nataka tochi
When I wanted a torch then, and I didn't have money, because I'd never been employed, I was still at home.
na sina pesa, maana sijaandikwa kazi. Hapo ningeli niko nyumbani, sijaanza kazi kwa yule mkubwa au popote pale.
I'd never started any work anywhere else.
Sasa nilipokuwa nikifanya hivyo, niliposikia injili ikizungumuza, nikaambiwa kuna laana.
So while I was doing that, when I heard the gospel being talked, I was told there's a curse.
Hasa nikasikiliza kwa makini sana,
Now I listened very attentively
maana sikumheshimu mama.
because I didn't honor my mother.
Halafu mama akauliza, wakati mayai yanaendelea kuisha.
And then my mother asked, at the time her eggs were getting finished.
Siku moja akasimama akasema, huyu ni mbwa gani au ni paka yupi anayekula mayai ya kuku zangu?
One day he said, what type of dog is this? Or what cat is it? Who is eating the eggs of my hens?
Hai.
What?
Mama anatafuta mtu anayeiba mayai yake na ni mimi hapa.
My mother is looking for somebody who is stealing her eggs, and it was me there.
Hata mama anasema sijui ni mbwa gani anatoka wapi hiyo.
In fact, my mother said, I don't know where this dog comes from.
Kumbe kufanya hivyo nafanana na mbwa.
And yet if you do that, you resemble the dog.
Maana kazi yake mbwa huiba.
Because the work of the dog is to steal.
Nilitengeza hayo kwa mhubiri.
I amended those things with the preacher.
Nikamwambia mama anahangaika,
I told my mother was wondering,
anatafuta mayai yameenda wapi?
looking as to where her eggs were heading to, but it was me who was stealing the eggs.
Mimi ndimi naiba hayo mayai. Na si mara moja.
And not only once, I was taught.
Nikafundishwa, nikafundishwa na nikaombewa.
I was taught. And I was prayed for.
Kutoka hapo
From then,
Mungu akaanza kubadilisha maisha yangu.
God started changing my life.
Sasa wewe Una mtu wa heshima pale nyumbani,
Now you You are a very honorable person at home, your mother or your father.
mama au baba. Watu wawili hawa wanaweza kukufanya ukabarikiwa sana,
These two people, they can make you be blessed very much
kwa sababu Mungu mwenyewe aliwaweka hawa watu.
because God himself kept these two people.
Anasema hivi, heshimu baba na mama
This is what he says. Honor your father and mother.
upate heri katika dunia.
That may be well with you onto this earth.
Lakini wengi hawana hilo.
But many don't have that sort of thing.
Si rahisi ukute mtoto wa Muhindi au mzungu, umuona anashika mawe, sijui ni kitu gani hapo, utafanya mfano naye.
It's not easy. You find a child, an Indian child, or maybe a European.
Umuona anashika jiwe, anamwambia mamake, haya songea, songea nikulipue.
You see him with a stone, telling his mother, okay, come close to me. Just come near me. I'll blow you up.
Mama anarudi polepole, anaenda kukaa.
And the mother goes very slowly and sits down.
Mtoto huyu, mwana huyu, mjue hana heri,
Now this child, you should know he has no blessedness, no blessedness at all.
hana heri yoyote, hana heri yoyote.
No blessedness at all.
Maana hapo ndipo kwenye ahadi, hapo ndipo kwenye ahadi.
Because that's where the promise is. That's where the promise is.
Ibrahim aliambiwa, toka katika nchi yako nikuonyeshe mahali utakaa, ili huko nitakubariki na kukufanya kuwa mkubwa huko.
Abraham was told, get out from your country. I show you a place where you'll stay. That's where I'll bless you and make you very great there.
Akatoka kwa maneno kama haya yangu haya.
He got out through such things like mine.
Mungu akanisaidia, nikaombewa, nikafundishwa, nikaendelea mbele.
God then helped me. I was prayed for. I was taught. And then I proceeded.
Yale matatizo niliyokuwa ninayo Mungu akayaondoa.
Those complications which I had, God removed them.
Akayaondoa.
He removed them.
Sasa Mungu anasema, akisema heshimu baba na mama, usipofanya hivyo umedharau
Now God says, once he says you honor your father and mother, if you don't do that, you have despised
na hujarudisha gharama kwa wazazi wako.
and you haven't paid the cost to your parents.
Mimi ninajua hivi, mama akiwa mjamzito, mwanadamu ana sehemu 4 za kulalia,
That's what I know. Once the mother is pregnant, the human being has four ways he can lay down.
lakini wakati ana ujauzito anatumia 3.
But during pregnancy, she uses only three.
Kama ni mjamzito hawezi kulalia tumbo hivi.
If she's pregnant, she cannot sleep on her stomach.
Nyinyi wenye kubeba mimba mnajua haya.
You who carry pregnancies know all about this.
Sasa mama anakaa kwa ajili yako wewe usiharibike, halafu uzaliwe, halafu uanze kumtukana mama.
Now the lady must sit because of you, that you don't get spoiled inside there. And then when you are born and you start insulting your mother, you don't see her as anything.
Hata humuoni ni kitu. Hata wengine hupiga kofi.
Some people can slap them.
Kule kwetu mzee mmoja alikuwa na kijana wake.
At our place, one old man had his young man.
Basi vita vikaanguka.
Then the war broke there.
Wakatiana kifuani kabisa baba na mtoto.
They wrestled it, the father and the child.
Mzee akajaribu hakuangusha mtoto.
The old man tried, didn't drop the son, and the son tried not to, but didn't drop the father.
Na mtoto naye akajaribu hakuangusha baba. Alafu akasema hivi.
But then he said,
Utajua kwamba umezaa ndume hapa.
okay, you'll know that you will be a real big man here.
Alikuwa na shida isiyoisha.
He had endless problems. The father,
Babako kifua chake kilishikana na mama.
your father, his chest was right there with the mother.
Wewe unamtia kifuani huyo baba.
And you put your father into the chest. What?
Ni dhambi ndugu zangu.
That's a sin, my dear brethren.
Ni dhambi.
It's a sin.
Ndio unaona mwanadamu hayafikii yale mazuri anayoyataka.
That's why you find a human being can never reach the nice things he wants.
Ndio hilo jarida linasema, je, unajua kizuizi cha mema yako?
And that's why the newsletter says, do you know the hindrance to your good?
Kizuizi kinaanzia hapa.
The hindrance starts from there.
Kutomtambua mzazi.
Not recognizing your parent.
Hata mama akae chini,
If your mother can sit down, she's shedding tears.
anatokwa na machozi, anahuzunika, na machozi anatoka, na ni wewe mtoto umefanya hivyo.
She's so sorrowful. And these tears are coming down because you have done a wrong thing to her.
Utapataje amani dunia hii?
Then how can you get any peace on this earth? How will you get any peace?
Utapataje amani? Ndio unaona mtu katika dunia hii kesi zisizoisha katika nyumba ya huyu mtu.
That's why you find somebody onto this earth, there are endless cases in the house of this man.
Maana wengine walifanya kesi na baba zao,
Because some conducted cases against their own fathers.
shamba ni yake, tena unaingilia baba, hakuna cha shamba yako hapa.
The farm is his. And then you interfere with your father. There's nothing like a farm here.
Kuna mmoja alifanya hivyo, akauza shamba ya babake.
There's somebody who did that. He sold his father's farm.
Sasa ukafika wakati angeli mgonjwa tu hajafa, akamwambia mtoto wake, sasa hii shamba yangu utafanyaje?
Now then, there came a time when the old man was still sick but not yet dead. He was telling his child, now what? What will you do about my farm?
Na mimi ni mgonjwa hivi, nikifa mimi kama leo nitazikwa wapi?
And I'm sick now. When I die like today, where shall I be buried?
Ah, baba usiwe na wasiwasi, wewe tulia tu.
Oh, my father, don't worry. Just stay calm.
Akaendelea akafa,
He went on, but he died.
hajafanya chochote.
Having done nothing.
Aliomba tu jirani wake
He just asked his neighbor that place to bury his father, just very close to the boundary.
azikwe hapo kando kando tu ya mpaka hapo. Sasa kulipofanywa mpango ili azikwe, kuna kimila,
Now then, there was a plan that was made for him to be buried, but there was some customary law there.
kuna kimila.
There was a custom,
Sasa ikabidi kimila kifanyike.
because this custom law had to be obeyed.
Kaburi limechimbwa, yuko kwa jeneza, anaenda kuzikwa na shamba si lake.
The grave had been dug. He was in a coffin, going to be buried where the farm is not his.
Sasa kuna kile kimila, fimbo ikachukuliwa,
Now there's that custom. That stick must be taken off.
huyo mzee na amekufa.
And that dead corpse of that old man was whipped.
Naona wengine wanajua hiyo kimila hii.
I think some of these people know what that custom is.
Baba anapigwa, mtu wa watu amekufa,
The father was beaten even though he was dead.
ili apate mahala pa kuzikwa.
For him to get a place where to be buried in, and this is the place, and the time has come up, but then he must be beaten first.
Hata ndiyo hapa, hata saa imefika, lakini na apigwe kwanza. Kwa nini huna shamba
Why don't you have a farm? Hit again.
na mtu amekufa?
And this man is dead.
Je, hayo maneno hayako?
Now then, and those things there, yep.
Eh? Wewe unaacha baba anapigwa,
You let your father be beaten.
na alikuwa na shamba yake hapo, na wewe uliiuza.
And he had his farm here, and you sold it.
Hiyo shida utaiweza kweli?
Will you manage that problem surely?
Mimi Mungu alinijalia nikaanza kutengeneza maisha yangu.
God enabled me. I started amending my own life.
Namshukuru Mungu sana kunijalia kwenda kutengeneza.
I thank God very much to enable me to amend that sort of thing.
Kuna watu wamesoma, wana diploma zao, kazi hana,
There are people who are very highly educated. They have their diplomas. They don't have jobs.
alafu anasema amerogwa.
And then he says he's bewitched.
Hata hujarogwa na mtu huyu ambaye alifanya babake akapigwa, huyu
No, nobody has ever bewitched you. This one who made his father be beaten doesn't have any peace even today.
hana amani hata leo, hana furaha hata leo.
He doesn't have any joy even today.
Baba apigwe fimbo na ni maiti.
Your father to be hit with a stick and yet he's a corpse.
Unasumbua watu, una shamba kwa nini?
You're disturbing people. Why don't you have a farm? And he's beaten.
Sasa utazikwa wapi?
Then where will you be buried? He's beaten again.
Na mtu yuko sandukuni jameni.
And this man is in a coffin, dear.
Kama ulifanya kitu cha kufanana na hayo, muombe Mungu jioni ya leo, umwambie Mungu nisamehe.
If you did anything like that, pray to God this evening and tell God, forgive me.
Mwanadamu duniani, Yesu hakuja bure, alikuja kusamehe watu makosa yao wakikubali.
The human being on this earth, Jesus didn't come in vain. He came to forgive people at their own transgressions if they agree.
Kuna watu wamesoma, lakini kazi anayoifanya si ya kisomo.
There are people who are educated, but then the work he's doing is not for a learned man.
Ukimuuliza sema watu hawanitaki.
If you ask him, he says, people don't want me.
Watu wanakutaka sana, lakini kuna ahadi ya mabaya.
People want you very much, but there's this promise of bad things upon you.
Jana nilisoma kifungu cha Methali 20:20.
I read a verse yesterday of Book of Proverbs 20, verse 20.
Tutasomewa hapa.
It will be read for us again here.
Niko kwa lile neno
I mean that word
la jana.
of yesterday.
Neno lile la jana ninalo hata leo.
That very word we had yesterday. I have it even today.
Kukosa kumwogopa Mungu.
Lack of fearing God.
Maana ni watu ambao hawakuogopa wazazi wao.
Because these are people who didn't fear their parents.
Alifanya babake anapigwa.
They made his father to be beaten.
Hebu soma Methali 20:20.
Now read book of Proverbs chapter 20, verse 20.
Amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu.
Whoever curses his father or his mother, his lamp will be put out in deep darkness.
Sasa hata haya mataa ya nyumbani mwetu haya
Now then, even the lamps of our houses, if it goes off,
ikizima, hata kama ulikuwa unakula simu na acha, maana ni giza, hujui uko pande gani hiyo simu.
even if you are eating food, you leave it. But it's so dark they don't know where the food is.
Sasa ile ya mbinguni imezidi hiyo.
Now the heavenly one is more than that.
Hata watu huenda kwa waganga huko, waganga mitishamba huko wanaenda.
People go to physicians, those native doctors.
Kuna wengine wanasema wao wanaweza wakatafuta wakajua ni nani alikuroga.
There are people who say that they can see and look around to see and know who bewitched you.
Unatafuta maana kuna giza.
You're searching because there is darkness.
Njia za huyu mtu zina giza.
The ways of this man are in darkness.
Unafanya biashara lakini huoni kufaulu.
You're doing a business, but you don't see any success.
Uliolewa huoni amani.
You married, but you don't have any peace.
Ulioa huona furaha.
You married all right, but you don't have any joy.
Ulikuwa huna kazi, umepata kazi, huna amani.
You didn't have job, you got a job now, you don't have any peace.
Kinachosumbua ni giza.
The only thing that disturbs you is the darkness.
Kama ulimdharau baba, kama ulimtukana baba, ukamhesabu si kitu, utakutana na maneno kama hayo.
If you despise your father, if you insulted your father, and esteemed him as nothing, you will meet with such things.
Unakutana maneno kama hayo.
You meet with such things.
Lakini ili Mungu afanye kazi.
But for God to start work,
Haya, mimi nilikuwa nashona na makonge, nafanya kazi tena kwa mkubwa, mshahara sijui unaenda wapi.
okay, I was mending with sisal. I was working in a boss's house. I didn't know where my salary was going to.
Nilipotengeneza maisha yangu,
When I amended my life, I've seen the benefit of salvation.
nimeona faida ya kuokoka.
Amen.
Amen.
Singeweza kumuogopa Mungu, maana sikuogopa mama, maana sikuogopa wazazi.
I would never be able to fear God because I didn't fear my mother, because I didn't fear my parents.
Mtu ambaye hakuogopa wazazi hata muogopa hata Mungu.
Anyone who didn't fear the parents, he will never fear even God.
Yataendelea kufanya yake tu.
He'll continue doing his own affairs.
Ile furaha Mungu aliyosema tutakuwa nayo,
That joy that God said we shall have, you'll never have it at all.
wewe hutakuwa nayo. Sasa rudi pole pole.
Now go back very slowly.
Rudi pole pole.
Go back very slowly.
Ulifanyaje mzazi?
What did you do to your parent?
Wengine mliiba pesa za wazazi.
Some stole your parents' money.
Mama ameweka au baba ameweka, unachukua hiyo bila ruhusa yake.
The father had kept it or your mother had kept it. You take it without his permission.
Utakuwa mtu wa matatizo dunia hii, na hutayaweza, yatakuwa mengi.
You'll be a man with so many complications on this earth, but you won't manage them. There'll be so many.
Mwisho hata kama umeokoka na acha kuokoka,
Finally, even if you're saved, you backslide and leave it.
kitu cha kukufaa unakiacha.
You leave this very useful thing to you.
Ni sababu mwanadamu aliacha maagizo ya Mungu.
It's because a human being did away with the commandments of God.
Unaanzia kwa mzazi, mwanadamu unayemuona,
You start with the parent, the human being you're seeing,
kumupa heshima yake mzazi.
honoring that parent.
Usipompa mzazi heshima yake, unaweza ukawa nao umeandikwa kazi na ni haki yako uwe na madaraka pale, lakini haitawezekana, maana una neno huko nyuma ulilofanya lisilofaa.
If you don't give the honor to the parent, you can be employed somewhere, and it is your right to get some responsibilities there, but it won't be possible. Because you have something bad that you did behind you.
Ulikuwa ukadanganya mzazi, ulikuwa ukaiba chochote pale nyumbani au matusi yoyote pale.
You used to deceive your parent. You used to steal anything in the house, or maybe any type of insults.
Mwanadamu yoyote ana dhambi, lakini katika nchi zetu za Afrika
Any human being is a sinner. But in our African countries, we
sisi tulifundishwa tusiogope mwanamke.
were taught not to fear a woman.
Mke ni mke bwana, hata kama ni mamako, mke ni mke.
A woman is just a woman, man. Even if it's your mother, a woman remains a woman.
Tukafundishwa hayo.
That's what we were taught.
Sasa shida zimeshikana hapa, maana ile ahadi ya Mungu haijatimizwa.
Now then, the problems are there because the promise of God has not been fulfilled.
Ikitimizwa tu unatoka kifungoni.
Once it is fulfilled, you'll get out of the jail term.
Amen.
Amen.
Haya, mimi nilikuwa nikishona nguo zangu na makonge.
Okay, I was mending my clothes with sisal.
Eh?
Yeah?
Nataka nikushuhudie matatizo niliyokuwa nayo, shida niliyokuwa nayo, kwa sababu sikuweka heshima kwa mzazi.
I want to testify to you the complications I had, the troubles I had, because I had no honor to the parent at all.
Nilipoanza kutengeneza maneno yangu, niliona Mungu akifanya muujiza mkubwa sana.
When I started amending my affairs, I saw God performing a very big miracle on me.
Akifanya muujiza mkubwa sana.
He did a very big miracle on me.
Haya, mimi naishona na makonge,
Okay, me who mended my clothes with sisal,
leo nikae ndani ya Land Cruiser.
today I sit inside a Land Cruiser.
Inawezekana hiyo?
Is that possible?
Ni nani ningeiona wapi?
Who is that? Where would I see it?
Ndugu zangu, kama kuna mtu hapa aliona mamake hana akili, aliona babake hana akili, hiyo ni dhambi, utubu.
My brethren, if there's anyone here who saw his mother as useless and the father lacked understanding, that is a sin, should repent.
Hebu soma Waefeso.
Read the book of Ephesians.
Waefeso mlango wa 6.
The book of Ephesians, chapter 6.
Dhambi inaweza kukuzuia kuingia.
The sin can hinder you from getting in, not getting into heaven.
Si kuingia mbinguni tu, unakosa hapa duniani.
You miss things right on this earth.
Utakosa mema hapa duniani.
You'll miss the good things right on this earth.
Si kwamba huna pesa, utakuwa nazo nyingi tu.
Not that you don't have money, you'll have so much of it.
Hata mimi si kwamba na ile gari maana na pesa nyingi.
Not that that car was very costly, no.
Hiyo gari ni ya Bwana Yesu.
That car is of the Lord Jesus.
Sasa Mungu anatafuta jioni ya leo.
Now God is seeking this evening.
Ukiwa na kosa kama hilo, soma Waefeso mlango wa 6 mstari wa kwanza na wa pili.
If you have such a mistake, read the book of Ephesians chapter 6, verse 1 and 2.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Unasikia hayo maneno?
You hear those words?
Enye watoto, usiseme sasa mimi ni mzee.
You children, don't say at this moment I'm so old.
Wanaambiwa wale watoto wale.
He's telling those little children there.
Hata ukawa mzee unaenda na fimbo hivi.
Even if you're so old, walking without the stick, people will ask, where does this old man come from?
Watu wanauliza, huyu mzee ni wa wapi? Halafu unaulizwa, kwenu ni wapi?
And then you ask, where's your home?
Ah, mahala fulani.
Or a certain place.
Baba alikuwa akiitwa nani?
What was the name of your father?
Na hata ni mzee hata hawezi.
And that man is so old, he's not unable.
Ana baba mzee huyu, ana baba huyu.
But that old man has a father.
Anasumbuka, alimfanyaje babake?
He's suffering. What did he do to his father?
Ukijua ulimuibia pesa zake, haya hapo kuna nafasi ya kutubu.
If you know that you stole his money, okay, you have the opportunity to repent.
Wengine huambia mama zao, sijui baba alikuwa anaangalia wapi kwenda kuchukua mama wa makelele namna hii.
Some can tell their mothers, I don't know where my father was looking at to take such a noisy mother to bring him here, to bring her here.
Ni mtoto huyu anaambia mamake ati baba hakuchagua, alichagua mtu wa makelele.
That's a child telling his mother that the father didn't choose. He chose a very old, a very noisy person.
Ahadi zote ziko katika Waefeso.
Okay, all the promises are in the book of Ephesians.
Upate heri, ukae siku nyingi katika dunia, na lolote unalolifanya ufanikiwe.
It will be well with you. You dwell for so many days on this earth. And whatever you do, you prosper.
Mimi nilikuwa nikiona baba ananiambia niletee maji, kumbe ananijaribu.
I used to see my father who told me, bring the water. And then he was trying me.
Sasa nenda kuchota maji, bado ningali mtoto tu, naenda na huku inamwagika mwagika, naenda na huku inamwagika, alafu namfikishia,
Then I go and draw the water. I was still a child then. I go while the water is pouring down. I go while the water is pouring down. And then I give it to him.
anakunywa kidogo, anasema maji ya mtoto wangu ni matamu.
He drinks a bit of it. Then he says, so what? Oh, the water of my child is very sweet.
Halafu anaongeza neno, uende juu, maana chini kuna miba.
And then he has another thing. You grow up, because there's so many thorns down here.
Hilo neno la wazazi.
That's the word of the parent.
Ukiona unadungwa na miba, huna baba, huna mama.
If you find yourself pricked by thorns, you don't have a father, you don't have a mother.
Na miba ni yale matatizo.
And the thorns are those complications. Huh?
Mungu anatutafuta ndugu zangu.
Now God is seeking us, my dear brethren.
Unafanya kazi kwa nguvu nyingi sana, lakini unavuna kidogo.
You are working very strongly indeed. But then your harvest is very small.
Wengine hata unakesha barabarani, ana mizigo yake, akiingia mahala pa kuuza, hata zile pesa za kununulia hazirudi.
Some to stay awake along the road with his luggages. If he starts selling it, even his capital doesn't come back to him.
Anachukia watu, anasema kuna mtu amenisimamia vibaya sana.
This man hates people. Says somebody is looking at me very badly.
Amen.
Amen.
Huna ahadi ya kwanza.
You don't have the first commandment.
Tena hiyo ni amri.
And that is a commandment.
Heshimu baba na mama, utapata heshima yako
Honor your father and mother. You'll get your own honor.
tena kubwa tu.
And a very great one too.
Utapata heshima tena kubwa.
You'll get some very great honor indeed.
Kwa nini watoto wakiingia shule
Then why is it that when children go to school, sometimes they fail, they fall, and sometimes they fall their exams.
mara ameanguka, mara ameanguka? Hawa watoto hawa wana maneno wanayofanya humo nyumbani.
Now these people, they have so many things they're doing at home.
Wananyemelea kale kapochi kama mamake,
They must be stalking towards the pouch of his mother and pulls out 100 shillings.
anatoa 100. Akifika huko kuna mama mmoja anauza viazi,
When he gets there, there's one lady who sells potatoes, and she buys it.
ananunua, anakula na huko anaangalia nyuma,
He eats while looking behind.
sijui mama yuko njiani, maana amefanya mabaya.
I don't know whether my mother is on the way coming, because he's committed a very wrong thing.
Sasa shida hii utaona wewe unaendelea na matatizo, unaendelea na matatizo.
Now this problem, you'll find yourself going on with complications. You stay with complications.
Mtu asiye na amri ya kwanza, heshimu baba na mama, ya pili haitafanya kazi, hata ya tatu haitafanya kazi.
Anyone without the first commandment, honor your father and mother. The second one will never work. Even the third one will never work.
Ili Mungu afanye kazi hapa kwako ni ile amri ya kwanza, agizo la kwanza, heshimu baba na mama.
For God to do any work at your place, the very first commandment, the very first commandment, honor your father and mother.
Wengine walifanya kukimbia,
Some had to run away, was sent to the shop maybe.
alitumwa dukani pengine, anaenda anaenda kabisa.
He goes and goes away completely.
Watu wanangoja sukari, wanangoja mafuta, mtu arudi.
People are waiting for sugar, waiting for the oil. This man doesn't come back.
Watu wanaanza kuzunguka sasa.
And then they start moving around now.
Hamkuona fulani wangu huko?
Did you see my child here?
Ambao sijamuona.
Oh, we have not seen him.
Yeye yuko huko msituni huko.
But he's there. He's there somewhere in the bushes.
Hata anaolewa hivi.
Then she's getting married that way.
Padri wako ni nani aliyekufunga ndoa?
Now, who is your preacher who solemnized your marriage?
Ulienda mwenyewe.
You went there yourself.
Eh?
Yeah.
Haya sasa turudi kwa Mungu.
Okay, now let's return to God.
Tumrudie Mungu sasa.
Let's return to God now.
Turudi kwa la Mungu.
We return to that of God.
Mwambie Mungu niko tayari kurudi kwa yale niliyokukosea, kwa yale niliyoyafanya ikawa kinyume.
You tell God, I'm ready to return for those things that transgressed against you, for those things I did. I was contrary.
Tukitaka kufaulu, rudi kwa la kwanza.
If you want to succeed, just return to the first thing.
Rudi tu kwa la kwanza.
Just return to the first thing.
Utafaulu.
You'll succeed.
Amen.
Amen.
Utafaulu tu.
You will succeed.
Lakini ukiendelea hivyo, matatizo utaona yako pale pale.
But if you continue that way, you'll see so many complications right in your life.
Hasa wengine hata hurudi, maana mambo yamemzidi.
Now some can even return because every affair is too much for him.
Hajui sasa afanyeje duniani.
He doesn't know what to do on this earth.
Juzi jirani yetu ni mwalimu wa shule.
Recently, our neighbor, he was a school teacher.
Hai.
Okay.
Kidogo tunapata ripoti.
After a little while, we got a report.
Mnamjua fulani?
Do you know so-and-so? Yes.
Ameaga.
Oh, he's dead.
Amefanywaje kwa ajali?
What has happened to me? In an accident?
Alitoka nyumbani na nguo ya mkewe.
No, he went out with his wife's cloth, with a tree like that one,
Kuna muti kama ule, akaenda akajitia kama mwenyewe hiyo nguo akafa hapo.
and went up there and hanged himself with that cloth and died right there.
Kazi anayo.
He has a job.
Yeye ni mwalimu.
He's a teacher.
Lakini angalia sasa.
But now look,
Ni dhambi tu.
it's because of the sin.
Usiseme watu wananiroga.
Don't say people are bewitching me.
Mwanadamu amtafute Mungu.
The human being must seek God.
Mwanadamu amrudie Mungu.
The human being must return to God.
Mwana mpotevu alienda.
The prodigal son went.
Alipoona matatizo alirudi.
When he saw complications, he returned.
Wewe nao kama na matatizo, Rudi.
Now, if you have any complications, you must return.
Rudi kwa Mungu wako jioni ya leo.
You return to your God this evening.
Uje katika ile ahadi ya Mungu.
Come into that promise of God.
Amen.
Amen.
Mungu yuko tayari kuturudia.
God is quite ready to return to us.
Ni wewe nao ujitokeze useme ni mimi yule ambaye sikuheshimu.
It's for you now to appear and you say, it is me who didn't honor.
Nilikuwa mtu wa kuvunja maagano ya Mungu au maagizo ya Mungu.
I was always breaking off the commandments of God. Or maybe the additions of God.
Mungu anasema mnirudie, mimi nami nitawarudia.
God says you must return, and I return to you as well.
Ukiwa huna amri ya kwanza, ya pili huna, ya tatu huna, wengine hana hata moja.
If you don't have the first commandment, you'll never have the second one. You won't have the third one either. Some don't have even one of them.
Haya, utapataje heri sasa?
Now, how do you have any blessedness?
Ili upate heri, watu warudi kwa Mungu.
For you to get any blessedness, the people must return to God.
Hata kama baba alikufa, hata kama mama alikufa, wewe ungali hai, umwambie Mungu tu nisamehe, nilihuzunisha baba au mama,
Even if your father died, even if your mother died, you are still alive. Just tell God, forgive me. I caused sorrows to my father or my mother.
ndio sikai katika yale mema.
That's why I don't dwell in nice things.
Na kwa sababu Mungu ni Mungu wa ahadi, ataleta msamaha jioni ya leo.
And because God is God of promises, He'll bring lots of forgiveness this evening.
Ataleta msamaha tu.
He'll bring the forgiveness.
Yesu alikuja.
Jesus came.
Kwa nini unakaa vifungoni?
Then why are you staying in jail terms?
Na Yesu alikuja ulimwenguni,
And Jesus came for you to be set free.
akawekwa juu ya msalaba pale,
He was put on the cross up there.
kila mtu anamuona.
Everybody saw him.
Na sababu ni nini akae pale?
And what was the cause for him to stay there?
Ilikuwa ni ukombozi wa wanadamu.
It was the redemption of a human being.
Sasa usifanye kama hajafa Bwana Yesu.
Now, don't make it as if that Lord Jesus doesn't die.
Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Jesus died for the sake of our sins.
Geuka jioni ya leo.
You better change this evening.
Palipo na hukumu, hukumu haina huruma.
Wherever there is a judgment, the judgment doesn't have any mercies anyone.
Hukumu haina huruma.
No mercies from the judgment.
Kitu cha ajabu, hata kiwete akaiba,
The most wonderful thing, even the lame person steals.
sheria atatiwa jela.
The law is that he should be jailed.
Kwa nini umepata nguvu za kuiba na wewe ni kiwete?
How have you got the strength to steal and you are lame?
Kaa hapo ndani hapo.
Sit inside there.
Sasa basi kwa Mungu ni zaidi, ndugu zangu.
It is more than with God, my dear brethren.
Wewe mtu wa Mungu unayesikia jioni ya leo, ukiwa na maneno ya kufanana na hayo, Yesu anakuita jioni ya leo akupe msamaha, alafu akuokoe, alafu akuponye, alafu akuweke huru.
You are the man of God who is hearing this word this evening. If you have anything like that, Jesus is calling you this very evening that he may give you the forgiveness, and then he saves you, and then he heals you, and then he sets you free.
Amen.
Amen.
Mungu yuko tayari hata jioni ya leo.
God is quite ready. Even this evening,
Kama ulihuzunisha mama au baba,
if you cause sorrows to your father or your mother, the mother shed tears, the father shed tears for your sake.
mama akatoa machozi, baba akatoa machozi kwa ajili yako wewe, ni jioni ya leo ya kutubu, umwambie Mungu nisamehe, maagizo na amri ya kwanza sina, ninahangaika duniani.
This evening then is an evening for you to repent. You tell God, forgive me. I don't have the first commandment. I'm wondering on there are people who don't want any debts, but the debts still follow them.
Watu hawataki madeni, na madeni inawafuata, madeni inawafuata.
The debts follow them still.
Unakopa huku lipe huku, hapa kuna deni hapa.
You borrow this side to pay this side.
Yesu haya yote anayaweza, ndugu zangu, anayaweza, anaweza kukuokoa.
Jesus is able to remove all these things, my dear brethren. He's able to remove them and he can save you too.
Yeye ndiye aliye na uwezo, yeye ndiye aliye na nguvu, yeye ndiye aliye na mamlaka.
He's the one with power. He's got the strength. He has the authority.
Kata shauri jioni ya leo, Mungu yuko tayari kukuokoa mahala ulipo.
I decide this evening, God is quite ready to save you. Wherever you are, to stand up.
Na waomba msimame, na waomba msimame na msonge mbele, ili mchukue ahadi ile ya kwanza, amri ya kwanza.
I ask you to stand up and come forward. So you may take that first commandment, the first promise, the first commandment.
Hakika rohoni utakuwa mnyenyekevu wa kupendeza Mungu.
Surely you'll be very humble in your heart to please God.
Hata kama masikini hutaiba vitu vya watu.
Even if you're poor, you won't steal anybody's thing.
Hata kama utajiri huwezi kutukana watu.
Even if you're rich, you cannot insult people.
Utakuwa na roho yenye toba.
You will have this spirit of repentance.
Mungu yuko tayari.
God is quite ready.
Mungu yuko tayari.
God is quite.
Jua ulihuzunisha mzazi mmoja,
If you know you cause sorrows to your parents, decide this evening, God wants to do something to you.
kata shauri jioni ya leo. Mungu anataka afanye kitu kwako. Mungu anataka afanye kitu kwako.
God wants to do something to you.
Maana anasema mimi ni Mungu na sina kigeugeu.
Because he says, I'm God and I don't have any variance at all.
Chochote ambacho unakitaka mimi sipeani, kwangu ni kuomba, mwenye kupeana ni Mungu.
Whatever you want, I don't give out anything. Mine is to pray. The giver is God.
Ni kitu gani ndani ya mwili wako?
What is it in your body?
Kuna magonjwa, kuna magonjwa ya presha.
There is diabetes. There is this pressure.
Hizi zote ni shida hizi.
These are problems, all of them.
Na Yesu alikuja akasema muwe na uzima tele,
And Jesus came and said you should have life abundantly, not halfway.
si nusu nusu. Lakini je, ulitoa machozi mzazi?
But then, did you shed the tears of the parent?
Ulimkopa hata leo hujamlipa.
Maybe you borrowed him. You haven't paid him even today.
Kuna mmoja hapa alikopa mamake,
There's one here who borrowed from his mother.
akaambiwa na mamake hizi pesa ni za kitanda hizi.
I was sold by his mother. This is money for my bed.
Akasema mama, sio na wasiwasi, tangulia kitanda kikubwa tu.
Mama, I'll buy for you a very big bed.
Hakununua hata mama akafa.
He didn't buy that bed until the mother died.
Akakosa amani kabisa mpaka alipokuja kutubu haya maneno haya.
And he missed peace completely until when he came to repent these things.
Kwa hivyo watu wa Mungu, Mungu amenena haya kwa nyinyi watu wa Mungu, mupate kuokolewa, mumuone Mungu katika maisha yenu.
Therefore, you people of God, God has spoken these words to you, the people of God, that you may be saved, that you see God in your lives.
Amen.
Amen.
Mumuone Mungu.
That you see God, that they may return the human being to the Father God.
Yesu alikuja kufuata nini? Mungu. Na nashukuru Mungu mko hapa.
And I thank God that you are here.
Hata vile mlivyo mnaonyesha mmerudi.
The way you are, it shows that you have returned.
Mnaonyesha mmerudi.
You show that you have returned.
Na Yesu naye ataonekana.
And Jesus will be visible to you.
Sasa nitaomba.
Now then, I'll pray.
Halafu sisi sote kila mmoja ataomba kwa kinywa chake.
And then, all of us, each one of us will pray using his own mouth.
Lakini baada ya ombi hilo, kila mmoja atachukua nafasi hiyo ya kumuomba Mungu.
But first of all, I'll pray. After that prayer, each one of us will take that opportunity to pray to God.
Lakini kwa sasa tuinamishe vichwa vyetu.
But right now, let's bow our heads.
Baba wa mbinguni, nakushukuru jioni ya leo umetuleta mbele zako Baba wa mbinguni. Umetuona vile tulivyo Baba, tuna mengi tulihuzunisha Bwana, mahala ambapo hapastahili kuhuzunishwa. Ninakuomba jioni ya leo, umeyajua na umeyaona makosa yetu. Sasa tunakuja mbele yako jioni ya leo, ukaweze kusamehe watu wako Bwana. Angalia, wamesimama mbele yako, mkubwa kwa mdogo amesimama mbele yako wewe Mungu Baba, akingojea wema wako Baba. Shida na matatizo aliyo nayo mwanadamu huyo Bwana Baba, ninakushukuru. Naamini hivi sasa wako mbele yako, waenda kuwaokoa, waenda kuwaponya, waenda kuwaweka huru. Baba ni asante, maana waenda kuweka huru. Ewe pepo wa magonjwa, ewe demoni wa magonjwa, shetani wa udhaifu wa kila aina, katika jina la Yesu. Mahala pale palipo na matatizo, mwanadamu yule ana huzuni, mwanadamu yule ana mashikitiko. Baba, ninakuomba jioni ya leo, kutana na maisha ya kila mmoja, kutana na mwanadamu yoyote ambaye amekusanyika mahala hapa. Baba wa mbinguni, ukaweze kuponya watu wako na kuwaweka huru. Pepo wa magonjwa, shetani wa magonjwa na maradhi yote madhaifu katika mwili wa yule dada na ndugu aliye mahala hapa, hata kama yuko hospitali, Mungu ulisema mkono wako sio mfupi, utafika hapo. Gusa watu wako Bwana jioni ya leo, walio hapa na walio mbali, gusa mili yao yenye matatizo, wamekosa amani, wamekosa furaha. Gusa mifupa, nyama, gusa damu kuanzia kichwa mpaka miguu, gusa mili ya watu wako walio karibu na walio mbali. Baba ni asante, tumekubali hilo kosa ambalo tulikukosea Mungu, kutotii wazazi, na ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Mungu Baba ninakushukuru. Mungu Baba ninakushukuru kwa nafasi hii kubwa ambayo umeitoa kwetu, tugeuke tuje kwako Baba. Ninaamini Mungu Baba, tia wako Bwana wa kurudi, tia moyo wa kurudi ndugu za Yesu mwana wa Mungu aliye juu, tia uzima, tia uzima Bwana. Jina lako likaweze kutukuzwa, jina lako likaweze kutukuzwa, jina lako likaweze kutukuzwa. Mungu wetu, ponya madhaifu yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mashetani tokeni, pepo wa masikini toka, udhaifu wa kila aina toka. Oh, asante Yesu.
Watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana ni haki.
Oh, haleluya.
Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.